Mimi nimekuja awamu hii nikawaambia viongozi, nipangieni ziara kwenye kata 4, twendeni kijiji kwa kijiji. Kule kusini kata 2, nipelekeni Malumba, nipelekeni Mchoteka, na hapa kaskazini kata 2, ikiwemo kata ya Namwinyu. Nimemaliza Mchoteka. Mchoteka aliogopa ogopa kule, diwani anayetawala Mchoteka ni wa ACT, alitangazwa. Nikamaliza vizuri pale, nikaenda Malumba, tukamaliza vizuri pale. Jana nikarudi Tunduru mjini, katibu wa mkoa ndugu Mtutula wakamuita polisi, tunakuomba uje hapa polisi. Akaenda, wakamwambia, bwana, ulituandikia barua kututaarifu kwamba katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo hatafanya ziara, na tumeambiwa mmekwenda Mchoteka, mmekwenda Malumba, sasa kuna barua hii. Akaifungua ile barua. Barua inasema ziara hiyo marufuku, ziara ya Ado Tunduru marufuku. Akawauliza marufuku kwa nini? Sasa soma vizuri barua hiyo. Barua inasema kutokana na kitisho cha ugaidi, basi Ado asitishe ziara yake. Sijui mnanielewa jamani, huko kunijaribu huko. Sasa magaidi hao ni nyinyi mtanizuru mimi, ama mimi nitawazuru nyinyi nikawalipua mabomu, ama kuna magaidi watakuja kutulipua sisi? Nikawa najiuliza maswali. Asubuhi nikamwambia katibu wa mkoa ndugu Mtutula, andika barua rasmi, waandikie polisi Tunduru, waambie maneno machache, waambie Ado anasema ameisoma barua yenu, hajaona uhalali wa kisheria wala uhalali wa kimantiki wa yeye kusimamisha ziara kwa kisingizio cha kitisho cha ugaidi. Ado anasema ataendelea na ziara yake Namwinyu. Na hapa kwa sababu waandishi wapo, tutoe ujumbe muhimu sana. Mheshimiwa RaisSamiaSuluhuHassan ametumia muda wake mwingi, ametumia fedha nyingi, mabilioni kwa mabilioni, kuvinadi vivutio vya utalii Tanzania, na amewaambia watalii, njoeni Tanzania, Tanzania ni eneo salama. Kazi hiyo ameifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapaza sauti kuwaambia wawekezaji, njoeni Tanzania mwekeze, Tanzania ni eneo salama. Leo hii mtu mmoja analala, anaamka, anasema Tunduru kuna kitisho cha ugaidi. Maana yake ni nini? Maana yake anawaambia watalii, musije Tunduru, musije kusini, musije Tanzania, kuna kitisho cha nini? Cha ugaidi. Ndio maana mimi nilijiamini nikasema Nitaendelea na ziara yangu. Na kwa nini nilisema nitaendelea? Nataka kutuma ujumbe kwa wawekezaji na watalii, wayapuuze maneno ya polisi kwamba Tunduru kuna kitisho cha nini? Cha ugaidi. Waje wawekeze Tunduru, waje wawekeze Kusini, waje wawekeze Tanzania. Nitaendelea na ziara yangu kwa sababu ninaamini aliyeandika barua ile anataka kumhujumu RaisSamiaSuluhuHassan. Na mimi nikirudi nyuma nikiambiwa kuna ugaidi nikaacha kuja Ndenyende, nitakuwa najiunga na hujuma hizo. Ndio maana nimekuja Ndenyende. Siogopi, ninajiamini na nitaendelea na ziara zangu.